Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, ni muhimu kuhakikisha kuwa laptop yako ya 15 Sft ipo katika hali salama kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha betri. Hakikisha unakata umeme wa laptop yako na kuondoa chaja. Kisha, tumia screwdriver ili kufungua kifuniko cha nyuma cha laptop. Kumbuka, unahitaji kuwa makini ili usiharibu screws au sehemu nyingine za laptop. Hatua ya pili, baada ya kufungua kifuniko, tafuta betri ya zamani. Betri hii kawaida iko kwenye sehemu ya kati ya laptop na inaweza kuwa na nyuzi kadhaa zinazoshikilia. Ondoa nyuzi hizo kwa kutumia screwdriver, kisha kwa uangalifu, ondoa betri ya zamani. Kabla ya kuendelea, ni vyema kuangalia hali ya betri hiyo na kuhakikisha kuwa inahitaji kubadilishwa. Hatua ya tatu, sasa chukua betri mpya ya 15 SFK. Kabla ya kuingiza, hakikisha kuwa betri ina muonekano mzuri na haina alama za uharibifu. Ingiza betri mpya mahala ambapo betri ya zamani ilikuwapo na hakikisha inakaa salama. Hatua ya nne, sasa ni wakati wa kufunga screws ambazo uliondoa awali ili kushikilia betri. Hakikisha unazitengeneza kwa usahihi na kwa nguvu, lakini usizidishe nguvu ili kuepuka kuharibu kifaa. Hatua ya tano, baada ya kufunga betri, weka kifuniko cha nyuma cha laptop na funga kwa screws. Hakikisha umefunga vizuri ili kuzuia vumbi na unyevu kuingia kwenye laptop. Hatua ya sita, sasa unaweza kuunganisha chaja na kuwasha laptop yako. Angalia kama laptop inatambua betri mpya. Ikiwa laptop inafanya kazi vizuri, basi umekamilisha mchakato wa kubadilisha betri kwa mafanikio. Ni muhimu kukumbuka kuwa kabla ya kufanya ukarabati wowote, ni vyema kufanya uchunguzi wa bure. Unaweza kutafuta huduma za kuchukua nyumbani kwa ukarabati wa vifaa vya teknolojia. Hii itakusaidia kuokoa muda na juhudi. Bei za kubadilisha betri ya 15 SFK zinaweza kutofautiana, lakini kwa kawaida ni kati ya shilingi 5,000 hadi 15,000 kulingana na sehemu na huduma zinazotolewa. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.